Sana, lakini hii ndio siku. Lakini Yesu katika moyo wake alikuwa anajua Wayahudi wamengojea saa yake ya kusulubishwa imefika. Na unajua haikuwa rahisi, maana hata Yesu alijua uchungu ambaye anaenda kusikia. Na ndio Yesu akaomba kwa baba yake akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki uniondolee. Unakumbuka vile alichukua wanafunzi akawapeleka mlimani, si ndio? Akamwambia twende tuombe mlima wa Mizeituni, si ndio? Zeituni. Akamwambia twende tukaombe, na akasema, maana maombi yake ilikuwa tofauti, akaona siwezi enda na hao watu. Akamwambia kaeni hapa, niko naenda kuomba na nyinyi muombe na mimi. Na hii mambo inanikumbusha hata kina nani wakiwa gerezani, Paulo na Sila. Biblia inasema kanisa iliwaombea. Mimi nauliza nyinyi wapendwa, nyinyi hata mnaombeanga pastor wenu kweli? Kweli kabisa mnamuombea kweli? Mnaombea kanisa lenu kweli? Unaombeanga washiriki hawa kweli? Yaani upige magoti na useme Baba, bariki kanisa letu. Bariki wa mama wote. Yaani labda huwajui majina, bariki wa mama wote. Bariki wazee wote. Bariki vijana wote. Mungu wabariki. Utupe upendo na umoja. Unafanyanga hivyo? Ama ukitoka kwa hii mlango imekwisha hiyo. Kanisa ni kubebania mizigo. Kanisa ni kuombeana. Kanisa ni kujali wengine. Kuona matatizo ya mwenzako ni mazito sana kuliko yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kanisa. Kanisa ni kupendana, ni kutembeleana, ni kukula pamoja. That's the church. Because it is the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia nimetamani sana. Akamwambia nimetamani kula na nyinyi hii meza hii. Nimetamani kabla mimi sijaingia katika mikono ya watesi wangu. Yesu alipowapeleka pale mlimani, Biblia inasema akaenda akaomba. Alipoomba akataka kujua hawa pia wanaendelea kuomba ama hawaendelei. Biblia inasema aliporudi akapata wanalala. Akawaambia, na kumbe haianzi hata saa hii. Si makosa yenu kumbe. Lakini mjiondoe hapo. Mjiondoe hapo. Hamjaomba na mimi hata lisaa moja. Unajua Yesu alichukua lisali moja kuwa ni kitu kidogo sana, lakini kuomba lisali moja si mchezo. Si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kumbe kanisa ambalo haliombi ni kanisa la kuingia majaribuni. Watu ambao hawaombi ni watu ambao wanaingia majaribuni. Yesu akasema ombeni, akaenda tena kwenda kuomba. Akaomba, kurudi akapata tena wamelala. Akawaambia basi amkeni, inaonekana nyinyi hamwezi kuomba, amkeni twende. Na hapo ndio alienda akaingia mikononi mwa watesi wake. Biblia inasema Yuda alikuwa ameongwa na akawaambia, yule mimi nitaenda kumbusu kumsalimia huyo. Maana Yesu alikuwa anafanana na wanafunzi wake. Haungejua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu tabia zetu zimfanane Yesu. Ni ombi langu matendo yetu yafanane Yesu. Ni ombi langu tabia zetu zimfanane Yesu. Watu wasijue tofauti ya Mama Florence na Mama Grace. Yaani tabia yao ni sawa, wameokoka. Hakuna saa Mama Grace anasema unijui, wewe unijui. Yesu alikubadilisha. Praise the Lord. Yesu akawaambia, nimetamani katika chumba cha juu, nimetamani kukula na nyinyi meza hii. Na Biblia inasema katika mstari wa 22 hapa. Pastor tusomee mstari wa 22, nasema
Biblia inasema walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate akashukuru,
Yesu akachukua mkate na akashukuru.
akaushukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, Huu ndio mwili wangu.
Yes. Yes.
Kisha akaitoa kikombe, akashukuru, akawapa, nao wote wakanywa kutoka humo.
Yes.
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sasa wapendwa, hii ile tunafanya hapa sio sisi tulianza. Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alipokaa na wanafunzi walipokuwa wanakula, akatoa mkate, na sisi tumechukua biscuit, ni mkate, na tumeombea na tumeitakasa. Yesu akasema, akawapatia, akavunja na akawapea, akasema kuleni, hii ni mwili wangu ambao umetolewa kwa ajili ya nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma theolojia wasema wanafunzi walihuzunika sana. Wanafunzi hawakuwa na furaha. Walihuzunika, huyu mtu tumetembea na yeye, huyu mtu tumeona akifanya miujiza, anaenda kusulubishwa aje? Na ndio Petero alikuwa amesema, hata Bwana, mimi sikuachi. Mimi sikuachi. Sikuachi. Na mnajua mambo ile Petero alikuwa amefanya, alikata mtu masikio. Petero alikuwa amejitolea kusimama na Yesu. Lakini ilikuwa ni lazima Yesu asulubishwe msalabani ili mimi na wewe tuweze kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame sote katika jina la Yesu. Ibada leo isikuwe ndefu, ibada ya meza ya Bwana. Nataka kuinamisha kichwa chako.